Leo tunaongea juu ya singles. Wacha tuseme singles. Tunaongea juu ya singles. Ni watu wanaoishi peke yao kwa njia moja ama nyingine. Na tunapoongea juu ya hawa singles, ni vizuri tuelewe kwamba tuko na aina tofauti tofauti ya singles. Tuko na aina tofauti tofauti ya singles, na ni vizuri tuelewe. But single inamaanisha mtu ambaye anaishi peke yake. Mtu ambaye anaishi peke yake. Ndio maanake. So kuna aina kadhaa ya singles. Ni kama aina kama tano hivi. Ya kwanza ni wakati mtu alikuwa anakaa vizuri na mke wake na mume wake, na mmoja ameondoka. Hiyo tunasema death, kifo kimeingia. Na kifo kinapoingia utakuta kwamba mmoja anabaki. Mmoja anabaki. Na yule ambaye anabaki basi anaitwa a single parent, anaitwa single parent. Na hivyo ni kusema kwamba kwa kwanza nikawaambia kwamba single parent, kama kwa mfano kama ni mama ameachwa anaitwa mama mjane. Na kama ni baba ameachwa anaitwa mgane, anaitwa mgane. Kwa hivyo watu hao tuko nao kanisani. Na ni vizuri tuelewe ni namna gani tunaweza kuishi pamoja na wao, ili kwamba na wao pia wajihisi ya kwamba ni familia, wao pia ni familia, ni miongoni mwa familia ambao ni vizuri tuwaelewe, tukae na wao vizuri, ili kwamba maisha yetu yaweze kuwa salama. Na labda nizungumzie jambo hili, maana katika fundisho la mwaka huu tumeambiwa kwamba tuweze kuangalia pia jambo hili ya kwamba wakati mtu anapopoteza, kwa mfano mtu anapopoteza moja mbili, wakati mtu anapopoteza mtu wake, wakati mtu anapopoteza mtu wake, kwa mfano ni baba amepoteza mama, ama ni mama amepoteza nani? Baba. Tunastahili kufanya nini kama Wakristo? Tunastahili kufanya nini? Maana kwa njia moja ama nyingine, kitabu cha Warumi 15, sikumbuki fungu vizuri, inasema kwamba lieni na wanaolia, furahini na wanaofanya nini? Wanaofurahi. So wakati mmoja wetu amefiwa, na tukubaliane ya kwamba leo katika ulimwengu ambao tunaishi, utakuta kanisa kama hili kubwa, utakuta hakuna wakati ambao utakuta mtu hajafiwa. Unakuta kama sio mama ya mtu amekufa ni baba, kama sio baba ni dada, kama sio dada ni ndugu. So tunaulizwa, je, tutawezaje kuwafariji wale ambao wamefiwa? Unakuta kwamba mmoja anayebaki, tunapoenda kumfariji, ni mambo yepi ambayo tunastahili kufanya wakati ambapo tunaenda kufariji huyu ambaye ameachwa? Maana bila shaka haya ni mambo yatatupata. Ni mambo ambayo yatatupata katika ulimwengu huu, na wengi ameshawapata. Unajua, mara nyingi nimeona mtu anapopata shida kama hiyo, watu wanakuja kulia pamoja na yeye. Lakini kuna vitu ambazo wanafanya ambazo hazitakikani zifanywe wakati mtu amefiwa. Wacha tuanzie hapa wakati ni mtu ni mgonjwa. Wacha tuanzie wakati mtu ni mgonjwa. Mtu ni mgonjwa, mumeenda kumuona hospitali. Mara nyingi, kwa mfano, umeenda Kenyatta, umepata mtu amegonjeka. Unajua mtu akigonjeka bila shaka atakonda. Mtu akigonjeka bila shaka atakonda. Umeenda pale, umekuta kweli mtu ni mgonjwa, amekonda zaidi. Alafu unaanza kusema, "Hey, na umekonda sana, umekonda sana." Halo? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Hiyo inakuwa ni vizuri. Ama wakati mwingine umeenda pale na unakuta kweli mtu ni mgonjwa, alafu ukifika unastuka. Nimewahi kuona watu wameenda hospitali, wameona mgonjwa, wamesituka kuliko mgonjwa.
Alafu mgonjwa ni anaanza kuwahubiria, anawaambia msiwe na shaka, nitapona tu, nitapona, msikue na wasiwasi, mimi nitapona. So, ni mambo gani ambayo tunastahili kufanya wapendwa, wakati ambapo tunajipata kwamba tumeenda kufariji mtu ambaye labda amejipata katika changamoto? Maana tunaambia kwamba Mungu wa mbinguni ametufariji sisi ili nasi tufariji wale wengine. Ni mambo gani tunafaa kufanya? Unaenda Kenyatta, unapata mgonjwa, unasituka, alafu unamuuliza, by the way, na umekonda sana, unagonjeka wapi? Anakuambia unajua niko na ile ugonjwa inaitwa TB. TB? TB ni mbaya sana, iliua my cousin juzi. Umemsaidia huyo mgonjwa? Mara nyingi huwa tunaenda hospitali, tukitoka huko mtu anakufa, maana hatujapeleka faraja, tumepeleka shida hospitalini. Watu wa Mungu, nataka niwaambie ni vizuri tujifunze namna ya kuweza kufikia watu ambao wako kwa shida. Mara nyingine, wakati mwingine tunafanya mambo ambayo sio mazuri. Ukienda hospitali, tunaambiwa hivi, ukienda hospitali kuona mgonjwa na ukute kwamba hali yake sio nzuri, ni heri hata usimuongeleshe, nyamaza tu kae pale. Kama huna la kuzungumza, nyamaza tu kae pale, kuliko kuongea vitu ambavyo havitakuwa vizuri. Maana kuna vitu ambavyo tunaongea ambavyo vinakejeli. Hebu niwapatie kisa hiki. Niwapatie kisa hiki. Mshiriki mmoja alikuwa, bwana yake alikuwa mgonjwa. Bwana yake alikuwa mgonjwa, ni mama. Bwana yake ni mgonjwa. So wakatangaza kanisani, najua mtumishi so and so mke wake ni mgonjwa, kwa hivyo tutaenda kumtembelea. Wakapanga kundi kubwa siku ya Sabato jioni. Wakafika huko, wakaimba nyimbo, wimbo namba 10 ukaimbwa, nyimbo zote zikaimbwa. Baada ya nyimbo kumalizika, mzee wa kanisa akasimama akahubiri 45 minutes. Alikuwa anahubiri akaambia, mama, jipe moyo, Mungu wa mbinguni ataponya bwana yako. Haleluya. Watu wanasema amina, mama asemi amina. Halo. Mzee akamechemuka, amechemuka. Baada ya kumaliza kuchemuka, wanaomba ombi la mwisho, alafu wanasema, mama, hata tulikuwa tumesahau, haujasema kitu. Najua mama aliposimama akawaambia, hamjamboni? Wakasema hatujambo. Yule mgonjwa mlikuwa mnaombea alikufa jana. Bwana asifiwe. Shida ilikuwa ya nani? Mnaona shida ilikuwa wapi? Eh? Yaani wakati mwingi tunapoenda kufariji, kuna mambo tunafanya ambayo sio mazuri. Nimeanzia pale ndio tuelewe ya kwamba tunapoenda kuna kitu inaitwa debriefing. Wale watu ambao wamefanya chaplaincy hapa, mnajua kitu inaitwa debriefing. Mkienda kuona mtu ambaye ako na shida, mpatie muda azungumze, ajifunue. Na anapojifunua na kuzungumza, anaondoa shida. Anaondoa shida. Juzi niliambia wanaume mfanyie wake zenu debriefing. Nafikiri hamjasahau wanaume wenzangu. Niliwaambia mfanyie wake zenu nini? Debriefing. So tafadhali tunapoenda kufariji mtu ambaye ako kwa shida, ni vizuri kwanza aongee, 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 mruhusu aongee. Akishaongea, hubiri mafungu mawili, isipite dakika 15. Only 2 verses. Fariji yeye, tena mkimaliza ondokeni haraka. Bwana asifiwe. Msibaki hapo tena mwanze siasa. Mkimaliza faraja mfanye nini? Muondoke. Hivyo ndivyo inatakikana.